Inna min al-amrad allati qad tufsidu ala al-abdi, katika maradhi ambayo yanaweza kukuharibia duniyahu wa ukhra, yanaweza kukuharibia dunia yako na akhira yako. Watajaluhu fi dunya dhalilan, ni atakufanya katika maisha haya utaishi katika maisha haya ukiwa ni dhalili kabisa. Maisha yako yatakuwa ni maisha mabaya, maisha yako yatakuwa ni maisha ya udhalili. Kwa sababu gani? Unatafuta makosa ya watu na unakwenda kuyasambaza katika vijiwe mbalimbali, katika vikao mbalimbali, katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe unakuwa ni mwenye kuyasambaza makosa hayo, utakuwa ni mwenye kuishi katika maisha ya kidhalili. Wa fil akhirati, na akhira, khasiran, utakuwa ni mwenye kupata hasara iliyokuwa kubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla. Wa huwa an yatatabba zallati al-akharin, ni afuatishe makosa ya watu wengine, mapungufu ya watu wengine. Wayara uyubahum, na akayaona makosa yao, akaona aibu zao walizokuwa nazo kama wanadamu. Kila mmoja hapa ana aibu yake na kila mmoja hapa ana kasoro yake. Wewe kama mu'min ni usishughulike na aibu yake. Wayansa uyuba nafsihi, na akasahau aibu za nafsi yake, aibu ambazo yuko nazo yeye kama mu'min katika maisha haya ya kidunia, amezisahau aibu zake, anajiona yeye ni mkamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah azza wa jal, hakuna ambaye amekamilika katika maisha haya ya kidunia. Yeye anajiona ni mkamilifu na anaona kushughulika na aibu za watu ndio jambo zuri katika maisha haya ya kidunia.